Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukalisikia jambo lolote lile, lakini namna ya kuweza kulifanya inategemeana na roho yako imeiambia nini nafsi yako. Ndio maana wanasema imani bila matendo imekufa. Nafsi inapoanza kushurutishwa, tuende kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa cha kuweza kujua kwamba mimi katika maisha yangu niambiwe kitu chochote kile, namhitaji tu Yesu kama awe mwongozo wangu. Haya mengine yote yatakujaga baadaye. Yaani kwanza anza kudili na Yesu. Usianze kumtafuta Yesu kwa sababu upate gari. Usimtafute Yesu kwa sababu una shida ya nyumba. Usimtafute Yesu kwa sababu una shida ya kitu fulani. Anza kwanza namtaka huyu Yesu. Alafu ukishamjua ndo unaanza kummultiply. Yaani ukishampata Yesu ndo unaanza kumtumia. Sasa we Yesu uliniambia hiki, kiko wapi? Sawa? Kwa hiyo usianze kwanza kutafuta nyumba alafu unamtafutia kwa Yesu. Tunaanza kumtafuta Yesu. Tukisha kuwepo naye ndo tunaanza kumwambia ahadi zako. Umetuambiaje hapa duniani? Tumeacha mambo yote. Tunapata nini? Ilikuwa swali la msingi. Uzima wa milele na hapa duniani mara ngapi? Mara 100. Mbona sina? Leo Yohana ametufundisha kitu kikubwa sana. Yohana 14. Maana ameanza mwalimu wangu wa Sunday school, nikataka na mimi nibadilishe gia Yohana, nikasema hamna. Hii bwana mimi nitaanza sasa hivi, nitatafuta wapi hilo neno? Na kusoma Biblia kuja kuwakilisha hapa ni vigumu. Nikasema Mungu mwenyewe utajijua. Wewe ulitaka tusome wote kwamba wewe ni njia na sisi tumekusikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi zaidi kwa mtumishi wa Bwana.